Dostedeno. Leo nitaelezea filamu inayokwenda kwa jina la 47 RONIN. Hii ni filamu inayozungumzia historia ya samurai 47 ambao waliweza kujikusanya kwa ajili ya kuweza kulipa kisasi kwa kiongozi wao Asano ambaye alipewa kesi ya mauaji na kiongozi wa samurai mkubwa mwenye nguvu nchini Japani, ambaye sifa yake kubwa ilikuwa ni uwezo wa kutumia jambia, lakini pia alikuwa anatumia ushirikina. Je, plani zao za kulipa kisasi zitakamilika? Na vipi hatima ya maisha yao, kwani kulipa kisasi hiki ilikuwa ni kinyume cha sheria ya samurai? Fuatilia kisa hiki ili uweze kuelewa, lakini kabla sijaendelea kuna spoilers za kutosha hapo mbele. Filamu yetu inaanzia katika poli moja ambapo hapa tunamuona kijana mmoja wa kizungu akikimbia, na baada ya mbio za muda mrefu aliweza kuanguka chini. Kijana huyu anayekwenda kwa jina la Kai. Baada ya kuweza kuanguka chini, aliweza kuokotwa na mmiliki wa sehemu hii anayekwenda kwa jina la Asano. Lord Asano alikuwa ni kiongozi na mmiliki wa samurai katika kitongoji kinachokwenda kwa jina la Ako. Baada ya kuweza kumwokota Kai, aliweza kumpeleka nyumbani, na baada ya kumfikisha nyumbani aliweza kumlea kama mwanaye wa kumzaa. Hakujali kwamba kijana huyu hakuwa Mjapani bali ni mzungu, na katika kukua kwake aliweza kukua katika ukaribu mkubwa na binti wa mzee huyu anayekwenda kwa jina la Mika. Mika na Kai waliweza kukua kwa ukaribu, na ukaribu wao uliweza kutengeneza hisia za mapenzi ndani yao, lakini baba aliweza kumkataza binti yake na kumwambia ya kwamba kijana huyu ni wa Kiingereza sio Mjapani, na kuolewa utaweza kuolewa na Mjapani na sio mzungu. Lakini binti huyu hakujali maneno ya baba yake, na hivyo hisia za mapenzi zilizidi kukua ndani yao. Baada ya miaka kuweza kupita na mtaalamu wetu Kai kuweza kuwa mtu mzima, leo hii familia ya mtaalamu Asano iliweza kuingia polini na kumuinda monster ambaye alikuwa anasumbua kijiji chao. Na katika kumuinda monster huyu monster aliweza kuwazidi mahesabu na kuwazidia nguvu, na ndipo mtaalamu wetu Kai alipoingilia na kuanza kupambana na huyu monster. Na baada ya kuweza kumkalisha huyu monster, pembeni yake aliweza kumuona mbwa mwitu mweupe ambaye ana macho mawili tofauti, akiweza kumwangalia kwa macho ya ukali zaidi. Na ndipo mtaalamu wetu Kai akaweza kujiuliza ni kivipi basi huyu mbwa mwitu anamwangalia kwa macho haya ya ukali. Lakini baada ya pale tunaonyeshwa leo hii katika tawala ya Ako inayomilikiwa na Asano kuna ugeni mkubwa wa jamii ya samurai ya Shogun inayomilikiwa na mtaalamu anayekwenda kwa jina la Kira. Mtaalamu wetu Kira pindi alipofika hapa, Kai aliweza kugundua ya kwamba moja kati ya vimada wa mtaalamu wetu Kira, macho yake anaweza kufanana na mbwa mwitu yule aliyeweza kumuona polini akimwangalia kwa macho ya ukali. Na baada ya kuona tukio hili aligundua ya kwamba binti huyu ni mshirikina na hivyo sio mtu mzuri, na kwa hatua hii aliweza kumfuata kiongozi wa ulinzi katika jamii ya Ako anayekwenda kwa jina la Oishi. Alipomfikia Mr. Oishi na kumweleza ya kwamba katika msafara huu kuna mshirikina ndani yake, Mr. Oishi aliweza kudhalau mawazo ya Kai na hivyo kuendelea na kazi zake zingine. Baada ya pale tunauona ujio wa jeshi kubwa ambalo lilikuwa linamilikiwa na mtaalamu Shogun Tokugawa. Huyu alikuwa ni kiongozi wa samurai wote katika nchi ya Japani. Na baada ya kufika katika tawala ya Ako, mtaalamu Kira aliweza kuandaa pambano kwa ajili ya burudani, na katika pambano hili aliweza kumchagua shujaa wake anayekwenda kwa jina la Golem, na hivyo akahitaji shujaa wake Golem aweze kupambana na shujaa kutoka katika jamii ya Asanos ambaye watamchagua wao wenyewe. Lakini kabla ya pambano hili kuweza kuanza, Mizuka ambaye alikuwa ni mchawi anayetumiwa na mtaalamu Kira aliweza kutumia uchawi wake na kuweza kumloga mpambanaji kutoka katika jamii ya Asano. Na Kai baada ya kugundua tatizo hili aliweza kuvaa lile vazi la upiganaji na kuingia kupambana yeye. Na baada ya kuweza kuingia pambano lile pindi lilipokuwa linaendelea, aliweza kuvuliwa lile elementi, na baada ya kuvuliwa lile elementi watu wote walishangaa kuweza kumuona Kai akipambana badala ya samurai original. Na hili lilikuwa ni kosa kubwa, kwani pambano hili lilikuwa linahitaji wapambane samurai kwa samurai na sio mtu kama Kai. Hivyo Shogun Tokugawa aliweza kupandwa na hasira na hivyo kuweza kutoa amri mtu huyu aweze kupigwa vibaya. Na baada ya adhabu ile, usiku wake pindi ulipofika, Mizuka aliweza kutumia uchawi wake tena kuweza kumloga Asano aweze kuamini ya kwamba Kira anambaka mwanaye anayekwenda kwa jina la Mika. Na baada ya uchawi ule kuweza kufanya kazi kwa mtaalamu wetu Asano, Asano aliweza kuelekea mpaka katika sehemu aliyolala mtaalamu wetu Kira. Na pindi alipofika sehemu aliyolala Kira, alihitaji kumuua mtu huyu, na kwa kitendo hiki alikuwa amefanya kosa kubwa, kwani moja kati ya sheria ya kisamurai ni hii: ukimvamia samurai mwenzio pindi akiwa hana silaha kwa lengo la kuhitaji kumuua, kinachofuata adhabu yake ni kifo. Na hivyo kwa sheria hii Asano aliweza kupewa adhabu ya kifo, na hivyo akaambiwa aweze kujiua yeye mwenyewe mbele ya watu wake ili jamii yake iweze kubakiwa na heshima ambayo tayari alikuwa ishaipoteza. Na Baada ya Asano kuweza kujiua, Shogun Tokugawa pia aliweza kumpa Kira aweze kuimiliki Ako, lakini pia aweze kumuoa mtoto wa Asano anayekwenda kwa jina la Mika. Lakini kabla ya ndoa yao aliweza kumpa Mika mwaka mmoja wa kuweza kulia na kuomboleza kifo cha baba yake kabla ya kufunga ndoa na mtaalam Kira. Na vile vile Shogun Tokugawa aliweza kuwapa jina jipya Oishi pamoja na vijana wake, jina linalokwenda kwa jina la Ronini, na hivyo akawakataza kuweza kutafuta kisasi cha kifo cha bwana wao anayekwenda kwa jina la Asano. Lakini baada ya hukumu hizi, Kira kwa kuwa alikuwa anamjua Oishi ni mtu ambaye anakaa na vitu moyoni, na hivyo alikuwa anafahamu ataweza kulipa kisasi tu iwe isiwe, aliweza kumchukua na kwenda kumfunga peke yake. Mr. Oishi pindi alipokaa muda mrefu mle chini gerezani peke yake, Mr. Kira aliweza kuamini ya kwamba Oishi kwa sasa hana madhara, kwani kwa kipindi alichokuwa amekaa mle ndani hatakuwa anawazia tena kisasi, hivyo akamwachia mtu huyu. Lakini Oishi pindi alipokuwa amefungwa kwa kipindi chote hiki, aliweza kugundua ya kwamba Mr. Kira ana makosa kwa kuweza kutumia uchawi kuweza kumsingizia bosi wake Asano na kupelekea kifo chake. Hivyo Oishi baada ya kufika uraiani aliweza kuungana na familia yake, lakini alipofika aliweza kumuomba mwanae Chikara aweze kumsaidia katika safari ya kuwakusanya Ronini, yani vijana wake, ili waanze kazi ya kulipa kisasi. Lakini pia walipata taarifa na kufahamu ya kwamba Kai kwa sasa aliweza kuuzwa utumwani katika koloni la Wadachi linalokwenda kwa jina la Dejima, na ndipo mtaalamu wetu Oishi alipoenda katika sehemu hiyo ya Dejima, na ndipo alipomkuta Kai. Kwa sasa alikuwa mpambanaji mkubwa na aliweza kumsaidia, na baada ya kumsaidia alikamilisha misheni yake ya kuweza kuwakusanya Ronini ya 47, na hivyo kazi yao ikaanza ya kuanza kulipa kisasi. Lakini cha kwanza walikuwa wanahitaji silaha ya mapanga, na kwa kuwa sehemu zote zilikuwa zinamilikiwa na mtaalamu Kira, hivyo kupata silaha za mapanga ilikuwa ni shughuli. Na ndipo mtaalamu wetu Kai akawapeleka katika msitu unaokwenda kwa jina la Tengu. Msitu huu ambao unamilikiwa na washirikina, yaani ni nafsi tu ambazo zilikuwa zinaishi katika msitu huu, na msitu huu ndiyo sehemu ambayo aliyokulia mtaalamu wetu Kai, lakini aliweza kutoroka pindi alipokuwa mtoto mdogo, na baada ya kufika mle aliweza kuwaacha wenzie nje, lakini aliweza kuingia ndani ya pango na mtaalamu wetu Oishi. Lakini pindi alipoingia mle ndani aliweza kumwambia Oishi ya kwamba asiweze kutoa upanga wake iwe isiwe, kwani akiweza kutoa tu upanga wake basi watakosa kile alichokuwa amekwenda kukifuata. Baada ya kufika ndani ya tempo aliweza kumwacha mtaalamu Oishi, na hivyo Kai akaendelea na safari kuingia katika chumba kingine. Na safari yake ya kuingia katika kile chumba, lengo lake alikuwa anakwenda kukutana na mkuu wa Tengu ambaye aliyeweza kumfundisha upambanaji lakini pia ushirikina. Lakini pindi Kai alipokuwa anabishana na master wake huku nje, Oishi naye alikuwa anaona uvuli wa vijana wake kama wakiwa wanauliwa na hawa mamanki. Lakini pindi alipokuwa anajaribu kutoa silaha ili aweze kuwasaidia, aliweza kukumbuka maneno ya Kai akamwambia kwamba asiweze kutoa upanga wake, na mtaalamu wetu kweli aliweza kuvumilia ile hatua na hivyo akaweza kuvuka ili jaribio. Baada ya Oishi pamoja na Kai kuweza kuvuka mitihani yao, waliweza kupatiwa mapanga na hivyo safari yao ikaanza ya kuelekea kwenda kulipa kisasi cha bwana wao Asano. Na kisasi chao walikuwa wamekipanga waende kukikamilisha kwa kwenda kumvamia Kira pindi alipokuwa anaenda katika tempo kwa ajili ya kuomba baraka ya ndoa yake yeye pamoja na Mika. Lakini baada ya kufika katika tempo hile waligundua ya kwamba ni mtego, kwani waliweza kuvamiwa na wapambanaji wa Kira wakiongozwa na mchawi Mizuki. Na kwa hatua hii Ronini wengi waliweza kuuliwa sehemu ile, na Mizuki aliamini ya kwamba watu wote wamekufa, na hivyo akachukua panga la Oishi kumpelekea Kira na kumwambia ya kwamba maadui zake wote wameweza kupoteza maisha. Lakini pia Mizuki akaenda kwa Mika na kuanza kumwambia maneno makali na ya kejeli ya kwamba watu waliokuwa wanawategemea watakuja kumkomboa tayari washapoteza maisha. Na alikuwa anafanya hivi kwani alikuwa anahitaji Mika aweze kujiua yeye mwenyewe. Upande wa pili, Oishi na Kai, samurai ambao walikuwa wamebaki katika uvamizi ule, waliweza kuliongoza jeshi dogo la Ronini ambalo lilikuwa limebaki kwenda kuingia katika nyumba ya mtaalamu Kai, na kwa kuwa alikuwa na sherehe kwa ajili ya harusi ya kwake yeye pamoja na Mika, wao waliweza kuingia kama wanamuziki sehemu ile, na sababu ulinzi wa Kira ulikuwa ni mdogo sehemu ile, kwani alikuwa anaamini maadui zake wengi washafariki dunia. Hii ikawapa nafasi kubwa ya watu hawa kuweza kuvamia sehemu hii na kuanza kushambulia hii sherehe. Na katika uvamizi huu Oishi alianza kupambana na Kira, lakini Kai pamoja na Mika wakaanza kupambana na Mizuki. Na Mizuki kwa kuwa alikuwa mshirikina aliweza kujigeuza na kuwa dragon, lakini Kai hii haikumtisha, kwani alichukua jambia lake ambalo lilikuwa lina nguvu za kishirikina kutoka katika msitu wa Tengu kuanza kupambana na Mizuki. Kai aliweza kutumia uchawi na kumuua dragon huyu Mizuki, lakini pia huku upande wa pili Oishi aliweza kumkata kichwa mtaalamu wetu Kira, na Na hii kukamilisha kisasi cha bwana wao Asano. Na baada ya ushindi huu mkubwa, hawa Ronini ambao walikuwa wamebaki ikiwemo na Kai waliweza kujipeleka wenyewe katika utawala wa Bakufu ambao ulikuwa unamilikiwa na Shogun Tokugawa. Na baada ya watu hawa kuweza kufika, waliweza kuhukumiwa kifo cha aina ya sepuka, yani kifo cha kuweza kujiua wewe mwenyewe, kwani walikuwa wamevunja sheria ambayo walikuwa wameambiwa na Shogun ya kwamba wasiweze kulipa kisasi. Walikuwa wamefuata sheria ya Bushido, yani sheria ya kufuata mawazo yako wewe mwenyewe ili uweze kupata heshima ambayo ulikuwa umeipoteza. Na baada ya watu hawa kuweza kukubali adhabu ile, waliweza kujiua mbele ya jamii yao, na ndipo Shogun akaweza kuirudisha Ako mikononi mwa Mika. Lakini pia watu hawa ambao walikuwa wamejiua kwa aina ya sepuka walifanywa kuwa mashujaa wa kisamurai nchini Japani. Na hivyo kati ya malonini ambao walikuwa wamebaki alikuwa kabaki Chikara mtoto wa Oishi pamoja na Mika ambaye alikuwa ni mtoto wa Asano. Na hapa ndipo tunafikia mwisho wa picha yetu, lakini usikose vigongo vingine vitakavyofuata.